Wanawake wengi wenye ulemavu wanatendewa ukatili sana sana sana, tukianzia tu pale binti anapokuwa amepevuka. Tuna aina nyingi za ulemavu, lakini napenda nizungumzie aina moja kwa leo, lakini kwamba mtu mwenye mtindio wa ubongo, sawa, anakuwa amepevuka, anaonekana maeneo pale nyumbani, lakini jamii inayomzunguka inajua kwamba yule mtoto, yule binti ana nini, ana changamoto zake. Lakini mtu fulani kwa akili yake, aidha kwa kupenda au kwa kushawishika tu na mawazo hasi, anaenda anampatia ujauzito yule binti. Lakini yule binti anashindwa kuishi maisha mazuri, anakuwa ni tegemezi. Mwisho wa siku yule mtu anapita chocho, kwa sababu atakapoambiwa ya kwamba amemzalisha yule binti kulingana na hali yake, sisi sote tunajua ya kwamba mtoto mwenye utindio wa ubongo anakuwaje. Sasa anaona ile aibu, wakati mwingine pengine kuona kwamba alienda anatoa yale mate, alafu pengine kule kuzungumza kwake ni shida, kwa hiyo au kutembea kwake ni shida, hata mikono yake pengine haiwezi kushika vizuri. Kwa hiyo anaona ile aibu, lakini kitendo kile amekifanya. Mwisho wa siku anakataa kumlea yule mtoto na hataki kujitambulisha. Hicho ni kitendo cha ukatili kibaya sana. Yule mtoto anakuwa katika mazingira magumu tena hatarishi, kwa sababu atategemea familia inayomzunguka nani? Mama yake. Na tuseme kwa mfano labda pale nyumbani yupo kaka, yupo labda shangazi na nini, lakini wale nao hawana mtizamo chanya juu ya yule mtoto aliyepatikana kutokana na hali ya nani? Ya mama yake. Kwa hiyo yule mtoto pia anaendelea kupokea shida. Akifanya kosa anapigwa kwa sababu mama yake hana uwezo wa kufanya nini? Wa kumtetea. Kwa hiyo hicho nacho ni kitendo kibaya sana, na katika jamii tunapokuwa tukiendelea kupaza sauti juu ya ukatili, tuzifahamu haki za msingi za kibinadamu ambazo tunapaswa kuzizungumzia ili ukatili kwa watu wenye ulemavu uwe mwisho, uwe.